Tomosa, a hub of hope.
Pekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo kwa ajili ya kuonana na waandishi wa habari ili kwa ajili ya kuongea na Watanzania wote kwa ajili ya tamasha letu ambalo litafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tamasha letu ambalo tumelipanga litakuwa ni tamasha litakalofanyika usiku, litaanza jioni majira ya saa 10 siku ya Ijumaa. Lengo kamili au dhima kwa ajili ya conference hii ni kwa ajili ya kuwajulisha juu ya swala la tiketi kwamba tiketi zinaachiliwa kuanzia sasa na tutawaelekeza ni kiasi gani ili Watanzania wawe kuanzia sasa wawe huru kununua tickets. Nipende tu kuwakaribisha sana Watanzania, nipende kuwakaribisha wote wapenzi wa mziki wa Injili, niwakaribishe wote hata ambao sio Wakristo pamoja na Wakristo. Tuwakaribishe kwa ajili ya hilo tamasha, tamasha ambalo litakuwa ni kubwa sana, halijaifanyika, tamasha ambalo limetufanya tuwakaribishe ndugu zetu kutoka South Africa, Joyous Celebration, na moja ya wageni wetu tulionao hapa wamekuja kwa ajili ya kuwajulisha umma kwamba watakuwepo hiyo tarehe 16 mwezi wa 9. Nipende tu kuwakaribisha sana sana sana, kila mmoja aje, tuwe pamoja, tushiriki pamoja tamasha hilo ambalo litakuwa ni tamasha la kihistoria, ni tamasha la kumtukuza Mungu, ni tamasha ambalo tutamwomba Mungu na pia tutaliombea taifa letu la Tanzania. Na mgeni wetu rasmi atakuwa waziri wetu Nape Nnauye, na nipende tu kuwakaribisha wote wote kwa umoja wetu wa Tanzania, tuje tuifurahie hii amani tulionayo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mungu katujalia amani, kwa sababu nchi zingine wanakimbia, wana vita, lakini sisi Mungu ametupa amani. Basi tuifurahie siku hiyo. Kwa kweli siku hiyo utapata kitu ambacho hujawahi kipata, kwa sababu Joyous Celebration hawajawahi kanyaga ardhi ya Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza leo tupo nao hapa, na hii ni rasharasha tu, lakini baadaye hiyo tarehe 16 nafikiri ndio mtaiona timu nzima ya Joyous. Nawakaribisha sana sana sana, asanteni sana. Mbele yetu tunao viongozi wa Joyous Celebration. Tuna viongozi wetu ambao wamekuja. Kushoto kwangu ni anaitwa Pastor Jabu. Huyu ni founder wa Joyous Celebration, ni waanzilishi. Kwa hiyo nafikiri atapata muda ataongea.
Hello, hello everybody. I wish I knew your language, but I will catch on. It is a pleasure to be here. My name is Jabu Hlongwane, and I am the co-founder of Joyous Celebration. And we are excited to be here. We really must say thank you to the organizers and the sponsors who made sure that we actually do come here. And our dream, I was sharing earlier, that our dream is to be an African entity. That is why in Joyous Celebration we have opened doors, not only for South Africans, but also for Africans who wish to be part of Joyous Celebration. We have heard people coming and becoming part of Joyous Celebration who came from all over the continent. From Ghana, we had from Nigeria. Eric is actually from Zimbabwe. And for us, we want Joyous Celebration to finally represent the continent, because before we are South African, we are also Africans. So coming here, it's It's a big thing for us, even bigger than going in overseas countries like America and other places, because when we are here, we are at home. This feels like home. The heartbeat of Africa connects to our heartbeat. So we are excited. We cannot wait to come back here and do our presentation of what we do. And we promise that when we come here, we shall perform like we've never performed before.
Yes. Oh, good.
Because that's how we do what we do. When you come to see us, we give you our heart complete. That is why she came to see our show in Durban, and she came with other members.
Felix.
Felix, Yeah.
Felix.
And we performed for how long?
Oh, More than
More than 6 hours. Around 6 hours. Yeah, we do that. We give our all. So we are going to give our all to people here in Tanzania. And we wish for you to share with us what songs do you like from Joyous, so that we include those songs, because this year we are on Joyous 26, but if there are songs that you like which are not on Joyous 26, we'd like to know them so that we include them, so that you see them performed. Even if it's by people that are no longer at Joyous Celebration, we will try and get other singers in the group to sing those songs as much as we can. So we are excited, and we can't wait for that day. And yeah, that's about it. I'm with Eric Moyo, and this is Samge. They gave her a Swahili name. Atupele. This is Atupele. They gave me, I forgot my name.
And you is Furaha.
Furaha. My name is Furaha. My name is Furaha. So we're excited. We can't wait to come back and do the show. Thank you.
Thank you very much.
Kwanza wako na furaha kubwa sana kuja Tanzania, na alichokisema ni kwamba wamealikwa mabara mengine mengi, wameshaalikwa USA, wamealikwa mabara mengine mengi, lakini wao kuja kuhudumu ama kuja kufanya tamasha, kuja kumtumikia Mungu kwenye nchi ambayo inapatikana ndani ya bara la Afrika, wanajisikia vizuri. Katika tafsiri nyingine, mioyo yao iko connected na nchi za bara la Afrika. Ni priority ya kwao kuhudumu katika bara la Afrika. Na kingine, wao kama wao wamejiandaa, they are so excited, wamejiandaa kwa ajili ya tukio hilo la tarehe 16. Kikubwa walichosema kwamba msikose siku hiyo, watu wafike kwa wingi. Lakini kingine ndio kile ambacho nimezungumza, wako tayari kufanya nyimbo ambazo ni mapendekezo yetu sisi. It's our choice, ni choice ya kwetu sisi, tunatamani hizo nyimbo sisi tunazipenda. Na nimemuuliza sasa ni mfumo gani tunaweza tukautumia. Mfumo aliona ni mwema zaidi, tunaweza tukaenda kwenye Instagram page zao, tunaenda kwenda kwenye Facebook page zao, then tukaandika kwenye posti zao wanazoposti. Nikasema specifically ukienda kwenye Instagram wameposti posti ya tangazo la wao kuwepo Tanzania. Kwa hiyo we can go there, tunaweza tukafika pale na tukaandika comment, nyimbo gani choice sisi tunazozipenda. Nyimbo tunazozipenda ndizo ambazo tunaweza tukafika pale tukaandika. Nafikiri in summary hiko ndicho ambacho wamekizungumza. Kikubwa, they are so excited, wako na hamasa kubwa na wako na nguvu kubwa ya kutamani kuja siku hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 9 2022. Na akasema wanakuja the whole crew. Kuna watu wanazungumza watakuja watatu, watakuja wanne, watakuja watano, lakini watakuja wote. Listi yetu inatuonyesha wanakuja watu 68, 68. Waimbaji wakiwa 60, waimbaji wakiwa 60 na viongozi wa kundi wakiwa 8. Kwa hiyo jamani, haji mtu mmoja, hawaji watu wawili wala hawaji watu watatu. Wanakuja the whole team, team nzima itakuwepo siku hiyo ya tarehe 16. And good thing watakuja hapa tarehe 14 kwa ajili ya sound check tarehe 15 ili tarehe 16 mambo yakae vizuri. Kwa hiyo from tarehe 14 ya mwezi wa 9 tayari watakuwepo hapa Tanzania kwa ajili ya na performance ya kwao ama kiwango chao cha kuperform, Ratiba inaonyesha watakuwa na 6 hours, masaa 6 mfululizo. Yaani watakuwa na masaa 3, watashuka kwenda kubadilisha nguo, kuvaa nguo nyingine, watarudi tena kwa ajili ya masaa mengine 3. Na tulituma makofi, makofi kidogo, makofi. Moravian Efatha Choir ilituma mashuhuda kwenye hiki tunachokizungumza, hatuzungumzi tu from nowhere. Kuna watu watatu tuliwatuma kama mashuhuda, akiwemo mwenyekiti wetu, akiwemo na naibu katibu wa kwaya hii ndugu yetu Felix Mwasongwe, lakini akiwemo na mjumbe mmoja ama mwimbaji wa kwaya anaitwa Faraja. Walienda kwenye tukio lao la Joyous 26 ambao wameifanya kama I think since 2 weeks back. Joyous 26. 2 weeks back. Ni wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo ndugu zetu hawa walienda, wawakilishi kutoka Moravian Efatha Choir walitumwa wakaenda. Hiki wanachokizungumza cha performance ya masaa 6 pasipo kuchoka, pasipo kuanza kwa nguvu, pasipo kumaliza kwa taratibu, it's a real things. Kwa hiyo na ndivyo watakavyofanya pale Uhuru Stadium, watakuwa na kipindi hiko cha masaa 6 kuimba, matatu watashuka, wataenda wata exchange, then watarudi tena kwa masaa mengine 3. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tufahamu ya kwamba tiketi zitakuwa zinapatikana kwenye application inayoitwa Nilipe App. Application inaitwa Nilipe App ni application ambayo inapatikana kwa watumiaji wa simu zote, kwa wale ambao tunatumia Androids, lakini na kwa wale ambao wanatumia vile vile simu aina ya iPhone. Ukiingia kwenye Play Store ama ukiingia kwenye App Store, ukiandika Nilipe App, hiyo application itatokea. Sasa ili uwe na uwezo wa kununua tiketi, kwanza itakuhitaji udownload app. Ukiingia kwenye Play Store, App Store, ukiandika tu Nilipe App inaapia, na nafikiri sio app ngeni kwa watu wengi, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ya secular pamoja na gospel tayari wameshawahi kutumia hiyo Nilipe App. Ni app ambayo ni app enyeji kwa Kiswahili chepesi. Kwa hiyo utaidownload. Mara baada ya kuidownload, kuna mahali ambapo itakuhitaji kuingiza uwe membership ama kwa maana ya kwamba uwe subscriber, then itakupa hayo maelekezo, na mwisho wa siku kuna mahala itakuonyesha namna sahihi. Ukishakuwa member, ukishakuwa subscriber, kuna mahala tu chini pataonyesha ticket. Kuna neno litatokea ticket. Hilo neno ticket likitokea, utabonyeza hapo kwenye neno ticket, then utapewa listi ya viwango ama tiketi ambazo ziko awarded. Na leo tumekuja na bana, sijajua kama nitakuwa na uwezo wa kuweza kuinani vizuri, lakini we have banner here at the back. Tiketi tulizonazo zinaanza 20,000. Tunaanza na 20,000, lakini 20,000 hii tukasema tutoe ofa kuanzia leo zitakapokuwa zinaanzwa kuuzwa mpaka itakapofika tarehe 31, if I'm not mistaken, kama mwezi huu hauishi tarehe 31 itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8, tiketi za shilingi 20,000 zitakuwa zinauzwa kwa bei ya shilingi 10,000 kama bei ya promotion. Tutakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka siku ya tukio, tiketi hizi zitakuwa hazipatikani tena kwa shilingi 10,000 bali zitakuwa zinauzwa shilingi 20,000. Hiki ni kiingilio cha kwanza, lakini kiingilio cha pili itakuwa ni 50,000. Cha kwanza kimepewa jina la kawaida, lakini kiingilio cha pili cha shilingi 50,000 ni mzunguko. Kwa wale ambao wamefika Uhuru Stadium wataelewa mzunguko tunamaanisha nini. Hiki kitakuwa watu watalipia shilingi 50,000, lakini kiingilio kingine ni executive ambacho hiki kitakuwa kinalipiwa shilingi 100,000 za Kitanzania. Alafu kiingilio kingine cha VIP kitakuwa kinalipiwa shilingi 500,000 za Kitanzania, na kiingilio cha juu kabisa kitakuwa ni shilingi 1,000,000 za Kitanzania. Na ukiingia kwenye hiyo application ya Nilipe App inakuonyesha gharama ya tiketi na idadi ya tiketi ambazo zipo. Hii nipende kutangaza kwa ofa labda tulioitoa. Kwa mfano tiketi ambazo tumetoa zilizokuwa zinapaswa kuuzwa shilingi 20,000 ambazo sasa hivi zinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna idadi ya tiketi ambazo zimewekwa pale. Maana yake ikitokea hizi tiketi zikaisha kabla ya muda wake kuisha, maana yake kinachotokea hapo itabidi turudi tu kule kwenye bei yetu ya shilingi 20,000 ya kawaida, kwa sababu kuna fixed amount of ticket ambayo imewekwa pale. Lakini kwa maelezo zaidi tunaweza tukapita kwenye peji zetu za Instagram kwa Moravian Efatha Choir, kwa Kule tutatoa maelekezo mepesi na ununuzi. Moravian Efatha Kwaya ni kwaya, kwa hiyo wana kwaya zao rafiki, kwaya zao za karibu ambazo wamezialika siku hiyo. Kwaya ya kwanza kabisa ni Uinjilisti Kijitonyama, asante sana. Uinjilisti Kijitonyama, tupige makofi mengi, ambayo imewakilishwa sasa na Brother Modest hapa. Yeye ni mwimbaji kutoka pale, lakini amekuja na kiongozi. Nafikiri yule kiongozi angesimama mahali alipo, yuko pale pale nyuma pale, yes, katupungia au ni kutoka Uinjilisti Kijitonyama. Lakini vile vile tuna ndugu zetu wa karibu kabisa, grupu ambalo Mungu amelipa neema kubwa sana, hawa ni Essence of Worship, watakuwepo na wenyewe, tuwapigie makofi mengi. Tulikuwa tunatarajia tuwe na Gwamaka Mwakalinga, lakini simuoni, aliniambia yuko njiani, lakini Essence watakuwepo. Lakini tutakuwa na kwaya ya CVC Chang'ombe watakuwepo na wenyewe. Sijajua kama kuna mwakilishi wa CVC Chang'ombe, mwakilishi yule pale, mzee wetu yule pale, safi kabisa. Lakini kutakuwa na vile vile Shangilieni kutoka Arusha. Kwa sababu ya umbali wao wameshindwa kufika, lakini ni kwaya alikwa na imeconfirm na vile vile na wenyewe watakuwepo. Lakini tutakuwa na Neema Gospel Choir na wenyewe watakuwepo. Tutakuwa na Neema Gospel Choir kutoka Kongo. Tutakuwa na Patrick Kubuya atakuwepo, Patrick Kubuya. Kutoka afu kwaya nyingine ambayo nimesahau kwaya nyingine wote, The Survivor Gospel Choir na wenyewe vile vile watakuwepo. Lakini tutakuwepo vile vile na kaka yetu Paul Clement atakuwepo. Vile vile tutakuwepo na yes, hao ndo watu ambao tutakuwepo nao. La naona hapa yes, ndio listi ambayo nimepewa by the way, hao ndo watu ambao tutakuwepo nao, lakini kama listi itaongezeka, we still have a time, tuta introduce kwa sababu tuna almost mwezi mzima. Kwa hiyo chochote lolote linaweza likatokea, tunaweza tuka introduce kwamba kuna huyu ameongezeka, huyu ameongezeka, huyu ameongezeka.
Chomoza, a hub of hope.